Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Rayvanny ni aje mzee?
Kama kama.
Hongera sana kwa show.
Eh bana, asante.
Inawezekana ikawa ni show ya mwisho kwa mwaka 2019 kwa Rayvanny.
Ah, no, kutakuwa na show nyingine ambayo nitakuwa nafanya, so yeah.
Hapa hapa Dar es Salaam.
No, itakuwa mkoani.
Kwani? Ah, okay, Rayvanny, juzi ile wakati kwenye 40 ya mtoto wa Tanasha na Diamond, ulisema kwamba style ya nywele design kama ulikuwa umechelewa vile. Alafu mwisho wa siku ikabidi uende pale, so kama umechelewa. Lakini sasa hivi tunaona upo na style ile ile, pengine labda umeipenda au imekuwaje?
Ah, ni mna niache kidogo maana nywele kusuka zinauma bro. Kwa sometimes inabidi nijiache niwe free, stuck sometimes. Kila mara niwe busy, niwe na vitu vingi, so nimeamua kidogo sometimes niziache kidogo.
Ngoma ya Tetema ndo ngoma ambayo imefanya vizuri sana, halina ubishi internationally. Ukiangalia hata watu wengi wameonekana kuicheza ngoma ya Tetema. Au fikiri labda kufanya tour, labda Europe tour kama ambavyo watu wengi wanafanya kwa sababu imepenya zaidi?
Tour, tunafanya Europe tour na shows tutakuwa tunafanya Amsterdam za festival, lakini pia tutakuwa naachia sio muda mrefu tunaachia video ya Tetema Remix, lakini pia naenda kule kwa ajili ya project zingine na wasanii wa kule, so mipango iko mingi, plani ziko nyingi, vitu vingi vitakuwa vinafanyika ya.
Mwaka 2019 kwa Rayvanny umeachia ngoma nyingi sana. Kwa nini umeachia ngoma nyingi? Of course sio kawaida yako kwa mwaka 2019 umeachia ngoma nyingi sana.
Yeah, kwa sababu nataka kuwafurahisha mashabiki zangu. Mimi na mashabiki sehemu tofauti tofauti, so nikitoa nyimbo moja ika take time, maanake nawanyima kile kitu wanachotaka. So natoa vitu tofauti tofauti ili kuwaridhisha wote mashabiki zangu, sababu na mashabiki sehemu nyingi ya.
Rayvanny, tunafahamu kwamba sasa hivi uko single kama ambavyo umesema kwenye jukwaa pale. Pengine Rayvanny ushawahi kuteteleka kwa sababu mahusiano au kuvunjika kwa mahusiano yako hayajayumbisha kazi yako ya muziki, labda kuwa stressed na vitu kama hivyo?
Hivyo ni vitu ambavyo siwezi kuviongelea kwa sababu ni vitu vyangu personal, but I thank God I'm good. Nafanya kazi kama unavyoona, show nimefanya vizuri, watu wanafurahi, wana enjoy. All in all I'm good bro. Yeah.
Ni wewe ni msanii ambaye of course unaandika sana ngoma, hilo halina ubishi, ni mwandishi mzuri sana nyimbo. Ningependa kufahamu kwako kama Rayvanny, ushawahi kuvutia na ngoma yote labda ya upcoming artist ukaamua labda kuinunua au kushirikiana na msanii yote ambaye ni upcoming kwenye kuandika wimbo wako?
Yeah. Kuandika wimbo wangu?
Kuandika wimbo wako au kununua wimbo?
Never. Never. Sijawahi fanya hivyo.
Kwa nini kumekuwa na perception kwamba mtu ukitumia wimbo ambao umeandikiwa kama inakushusha? Kuna ukweli wote?
Kushushi. Ikifika time nahitaji songwriter, nitahitaji songwriter kwa sababu ubongo una kawaida ya kuchoka. Lakini mimi sasa hivi naona ubongo wangu ni mbichi kabisa. Yaani unalia nga nga. Yeah, so still bado na
Swali langu la mwisho kwako Rayvanny. Sorry, lakini ningependa kufahamu. Tunafahamu kwamba sasa hivi kama ulivyosema upo single, si ndio? Lakini pia kuna wadada wengi ambao sasa hivi wameongezeka kwamba akikosewa na mpenzi wake, basi kama una mtoto anaondoka na kwenda kulea mwenyewe mtoto wake. Unaweza kumshauri vipi mwanadada ambaye ameamua kuondoka, labda kuondoka na mtoto akalee mwenyewe kwa sababu pengine ana uwezo wa kulea au anajikimu kwenye kila kitu?
Mapenzi hayashauriki bro. Mapenzi hayashauriki. Ndio maana watu wanafanya vitu vibaya sana kwa sababu ya mapenzi. So mimi yani ningekuwa Dr. Love ningeshauri, lakini sielewi chochote baba, naona chenga chenga. I'm so proud of her sana. Mimi nafurahia sana ambavyo anafanikiwa kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo mwenyewe pia navisupport. Unanielewa sijui? Kwa sababu the more anafanikiwa, the more mwanangu anakuwa akishua, so I'm happy man.
Swala endorsement kwako Rayvanny imekuwaje?
Swala endorsement, toka mimi natoka watu wamenitaka kwa endorsement. Lakini sasa nafikaga tunashindanaga bei. Sitaki nitokee kwenye mabango wakati najua kabisa sijapata hela ambayo naitaka, so
Hivi thanks for your time mzee, kapumzika, najua umechoka sana.
bless bless.
Poa.